Nimeamua kuja kwenye miongoni mwa wananchi hapa katikati kuona namna zoezi linavyoenda, lakini kimsingi tumeanza usiku na jana tulikuwa tunashughulika na makundi maalum.
Ndio.
Tumeanza kwenye hospitali zetu za rufaa na wilaya zote ambazo ziko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Wamefanya Muhimbili Ocean Road, lakini hospitali kama Aga Khan, Mandali na hospitali zote za binafsi na za serikali ndani ya wilaya, na walikamilisha usiku zoezi hilo, lakini baadaye walienda maeneo ya ufukweni kama kule Feri ambako kule tuna wavuvi nao tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Tumeenda kule kwenye meli kule za Baklesa kule ambazo zinafanya shunting za kwenda Zanzibar na maeneo mengine, ambapo nako zoezi lilienda vizuri sana pamoja na airport. Kwa hiyo baada ya makundi yale ambayo yalikuwa yahesabiwa usiku pamoja na wale vijana ambao wanakaa mtaani kuwa limefanyika kwa ukamilifu wake, asubuhi tumeanza kwa wananchi, na hivi mnaona kwa kweli nimepata pia taarifa kutoka kwa mratibu msimamizi, lakini mwenyekiti wa serikali za mtaa, mtendaji, wajumbe wake, kwa namna zoezi linavyoenda vizuri na hawajakutana na changamoto yeyote, kama ambavyo mnaona wananchi ambao wanatoa ushirikiano, yeye pamoja na familia yake, na kwa sababu anatambua kwamba sensa ina umuhimu gani kwa nchi na kwa serikali, na yeye ni mwananchi mzalendo, ndio maana naona anarahisisha zoezi hili linaenda vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wananchi wa wilaya ya Ilala waendelee kutoa ushirikiano kwa makarani wetu ili zoezi likamilike kwa wakati kama lilivyopangwa. Tulizokuwa tunapita kuzindua zoezi na kwenye maeneo hayo maalum ambayo nimeyataja. Leo asubuhi kwenye wilaya yangu niliamkia nyumbani kwa makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, naye amehesabiwa pamoja na familia yake. Kwa hiyo unaweza kuona viongozi wetu wakuu nao wametoa ushirikiano kwa sababu wao ndio wanaotuongoza kwenye zoezi hili, na walisema wao wanataka baada ya yale makundi maalum wao ndio wawe wa kwanza. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amehesabiwa kule Dodoma, makamu amehesabiwa hapa leo Chanika nyumbani kwake kule, na mimi nilikuwepo pale kuhakikisha kwamba zoezi linafanyika, na kwa kweli limefanyika vizuri, na ametupa taarifa zote za familia yake, mke wake, watoto, wajukuu, wala ambao wamelala pale, kwa sababu taarifa tunazozitafuta wala ambao wamelala pale. Na mimi mwenyewe pamoja na kwamba nilikuwa huko, na mimi nimeshahesabiwa. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi tuendelee kushiriki, tuhakikishe kwamba zoezi hili tunalikamilisha kwa usahihi wake.
Nitoe wito kwa wananchi wa mtaa wangu kwa ushirikiano mkubwa waliouonyesha. Nadhani hili zoezi kama alivyosema mkuu wetu wa wilaya tumelianza jana saa 6:01 usiku kwa kuhesabu. Kuna wale wananchi ambao pia wako katika mtaa wangu ambao wanalala usiku pia ni wananchi wangu. Kwa hiyo tulishirikiana na makarani kwa ajili ya kuweza kuhesabu na walitupa ushirikiano mkubwa kwa muda ule wa usiku. Nadhani uhamasishaji mkubwa tuliufanya kabla hatujaanza hili zoezi usiku wa jana kuanzia 6:01 mpaka hivi tunavyokuwa tunaendelea. Hali kusema ukweli ya kwenye mtaa wangu ni shwari, wananchi wanatoa ushirikiano na kikubwa zaidi wananchi wameelewa ni nini ambacho serikali imedhamiria na hasa katika kutuletea maendeleo. Hatuwezi kupata maendeleo kabla hatujajua idadi ya wananchi kuanzia kwenye ngazi ya mtaa and then wilaya mpaka taifa.
Kwa kweli kazi inaenda vizuri tangu tumeanza usiku, ushirikiano ni mkubwa. Tena tumefurahi zaidi kuanzia kwa wale watu wasio na makazi maalum, ushirikiano ulikuwa mkubwa kwa kweli, walikuwa wanahitaji kweli kuhesabiwa. Na hata saa hizi tunapita majumbani pia ushirikiano ni mkubwa. Hapa nilipo tunashirikiana vizuri, tangu nimefika kazi inaenda vizuri. Na hasa tu wananchi wengine makarani wakifika huko kwao pia waoneshe ushirikiano. Kwa kweli tunashukuru. Changamoto nyingi zimepungua.
Asante na mwenyekiti wetu na wote kwa ujumla ulikuja hapa. Sisi tuko pamoja, tuna inshallah tutatekeleza wajibu wote na itakiwa kufanyika, na ndio kama ilivyo, tunasajili toka saa 5:30 ilikuwa imeanza mpaka sasa hivi tunaendelea na tunamaliza inshallah. Kwa hiyo nashukuru sana Na nafurahi sana kuona mkuu wa wilaya wetu yuko nyumbani kwangu leo hapa pamoja na wenzetu wote walikuwepo.
Ndio.